Tuendelee na Kurasa. Chama cha Wahasibu Tanzania TAA kimetoa cheti cha shukrani kwa aliyekuwa mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP marehemu Dr. Reginald Mengi, ikiwa ni katika kutambua mchango wake mkubwa katika taaluma ya uhasibu nchini. Zoezi hilo limefanyika katika mkutano mkuu wa mwaka wa chama hicho, ambapo wanachama hao walisimama kwa dakika moja kwa heshima na kumwombea Dr. Mengi na baadaye kukabidhi cheti hicho kwa msaidizi wake Bwana Godfrey Bitesigwere.
Leo katika mkutano huu mkuu wa Chama cha Wahasibu Tanzania tumekusanyika wahasibu wote kwa ajili ya kufanya mkutano wa mwaka wa chama chetu. Na katika kufanya mkutano huo, mojawapo ya dondoo za mkutano wetu ilikuwa ni kutambua mchango wa Mheshimiwa marehemu Dr. Reginald Mengi kwa mchango wake mkubwa katika taaluma ya uhasibu katika nchi yetu. Kwa hiyo tulichokifanya muda mfupi uliopita, tumekabidhi cheti kinachotambua mchango wake mkubwa.
Mwaka 1983 wakati chama ndio kimeanzishwa cha Wahasibu Tanzania, Reginald Mengi Dokta marehemu alikuwa ni mmoja kati ya wajumbe wa kamati kuu ya chama cha Wahasibu Tanzania na wenzake. Hii ni rekodi ambayo tumeiweka katika chama chetu cha Wahasibu Tanzania, na tunatambua umuhimu wake katika ujenzi wa uchumi wa Tanzania na vile vile katika taaluma ya wahasibu. Ndio iliyomfanya akafahamika huko katika nyanja zingine na serikali pia ikamtambua.